Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo. Lakini kwanza ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambaye hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo uko nayo, lakini pia unaweza kuweka maoni yako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Waweza tembelea pia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ama X kwa kuandika Zoomer Media, na pale utapata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka. Langu jina ni Steven Mulaki. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa na kuu sana ambayo nimekusogezea kwa wakati huu hapa, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Ni kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi ni rasmi kabisa usiku wa jana kuamkia leo wameweza kumtangaza rasmi kabisa mchezaji aliyekuwa akizungumzwa kwa wingi kabisa ama akizungumzwa kwa mapana yake. Hapa namzungumzia Elie Mpanzu, ikiwa ni mara baada ya dili lake kuweza kukamilika rasmi, ikiwa tayari Mpanzu amekwisha kutambulishwa katika viunga vya Msimbazi. Ni kwamba Elie Mpanzu kabla ya kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi alikuwa ni mchezaji kutokea katika klabu ya kutokea DR Congo ambaye alicheza kama kiungo na alikuwa maarufu kwa uwezo wake wa kuweza kumiliki mpira, kupiga pasi zenye lengo la kusaidia timu katika mashambulizi na ulinzi pia. Lakini Mpanzu aliwahi kucheza katika vilabu mbalimbali nchini DR Congo pamoja na vilabu ambavyo viko hapa Afrika na akajipatia umaarufu kama mchezaji muhimu katika kikosi. Ni kwamba sasa klabu ya Wekundu Msimbazi ni rasmi kabisa imeweza kumsajili mchezaji huyu na anakwenda kuitumikia klabu ya Wekundu Msimbazi akiingia sasa rasmi kabisa kuweza kuitumikia klabu hiyo. Na mpaka sasa kinachoweza kuzungumza ni kwamba wachezaji watatu ambao wanahudumu katika klabu ya Wekundu Msimbazi, mmoja miongoni mwa wao basi huenda rasmi kabisa akaweza kuiaga klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi, lakini pia wapo ambao wanaweza kutolewa kwa mkopo ili kuweza kupisha nafasi hii ya kimataifa ambayo tayari imekwisha kuzidiwa na mchezaji mmoja. Kwa taarifa ni kwamba Fabrice Luamba Ngoma huenda akaachwa na klabu ya Wekundu Msimbazi kutokana na mchezaji huyu ambaye amekwisha kusajiliwa rasmi katika klabu ya Wekundu Msimbazi, kwa sababu idadi ya wachezaji tayari imekwisha kuzidi, ingawa bado wapenzi pamoja na wale mashabiki pamoja na viongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi bado wana mvutano kuhusiana na ishu ya Fabrice Ngoma, ikizingatiwa kwamba eneo lake tayari lina mchezaji ambaye ama lina wachezaji ambao wanafanya vizuri. Hivyo baadhi ya viongozi wanasema ni wakati sahihi wa kuweza kuachana na Fabrice Luamba Ngoma ambaye kabla ya kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi alikuwa ni kiungo pia kutokea pale DR Congo na aliwahi kucheza kwa mafanikio makubwa katika vilabu vya AS Vita pamoja na Raja Casablanca ya pale nchini Morocco. Lakini Ngoma pia alijulikana kwa uwezo wake wa kuweza kuzuia mashambulizi ya wapinzani na kuchangia ulinzi na mashambulizi kwa usahihi zaidi. Baada ya Ngoma kuweza kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi akiwa mchezaji mwenye uzoefu mkubwa na mashindano ya kimataifa, basi ikawa ni pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Uwepo wake katika timu umeweza kuongeza udhabiti na uzoefu katika safu ya kiungo, akichangia mafanikio ya Simba katika mashindano ya ndani pamoja na yale ya nje. Mwingine ambaye anatajwa huenda akatolewa kwa mkopo ni Joshua Mutale, mchezaji huyu ambaye amesajiliwa kutokea pale Zambia, ambaye alikuwa ni kiungo, tunaweza kusema hivyo, akicheza kwa mafanikio katika klabu ya Power Dynamos, ambapo Mutale alikuwa maarufu kwa uwezo wake wa kuweza kutengeneza nafasi za magoli na kupiga pasi zenye madhara kwa wapinzani, akionekana kama mmoja ya vipaji bora zaidi nchini Zambia. Baada ya kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi, Mutale tunaweza kusema kama kiungo ameweza kucheza nafasi nyingi na akichangia kwa kasi pamoja na ubunifu. Klabu ya Wekundu Msimbazi bado inajadili kuhusiana na nini ambacho anaweza kukifanya kwa ajili ya Mutale, huku wengi wakieleza huenda akatolewa kwa mkopo namna hiyo. Lakini mchezaji mwingine ambaye anazungumzwa ni Ayub Lakred. Huyu ni goalkeeper wa klabu ya Wekundu Msimbazi ambaye siku za usoni aliweza kupata majeraha alipokuwa pre-season, na ndipo ambapo ililazimu ama ililazimisha kuweza kusajiliwa kwa goalkeeper mwingine. Hapa namzungumzia Spider ama Musa Kamara ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya Wekundu Msimbazi na amekwisha kucheza katika mechi kadhaa huku akisaidia klabu hiyo kuweza kufanya vizuri. Ni kwamba Ayub Lakred ambaye alipata maumivu ama alipata Injury ni kipa ambaye alitokea Morocco na kabla ya kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi alikuwa anacheza klabu ya FAR Rabat pale nchini Morocco, ambapo alionyesha uwezo mkubwa wa kuweza kulinda lango na alijulikana kwa kuwa na urefu mzuri, kuokoa mipira ya hatari na uwezo wa kupangua mikwaju ya penalty, akiwa akiweka rekodi nzuri kama mlinda lango. Baada ya kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Ayoub Lakred alileta uimarisho katika safu ya ulinzi ya timu hiyo, hasa katika nafasi ya golikipa, akiwa na uzoefu na umahiri wa kudhibiti lango, na ameongeza ushindani na kuimarisha kikosi cha Simba katika mashindano ya ndani pamoja na yale ya nje, na kuweza kuleta ushindani mkubwa zaidi kwa magolikipa ambao aliwakuta akiwemo Aish Manula. Kwa sasa Ayoub Lakred anazungumzwa kama mchezaji ambaye klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi inafikiri namna ya kuweza kufanya naye, na nikukumbushe tu siku chache za usoni aliweza kuzungumza msemaji wa klabu ya Simba na kueleza kwamba endapo hatapata nafuu ya haraka, basi klabu ya Wekundu wa Msimbazi itaona ni namna gani ambavyo inaweza kufanya dhidi ya mchezaji huyu, huku wengi wakienda mbali zaidi na kueleza huenda Ayoub Lakred akaendelea kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini akaondolewa katika ule mfumo wa kiusajili, lakini klabu hiyo ikaendelea kumlipa kama mfanyakazi wake mpaka pale ambapo atapata timu ambayo anakwenda kuihudumia. Imekaa hivyo kitaalamu zaidi, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Asante sana kwako ambao umesubscribe na kuigusa alama kengele, na ambao hujafanya hivyo pia nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unafanya hivyo ili uweze kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Eliempanzu ndani, nani anatoka? Zoomer Online TV tutakuletea taarifa hiyo kwa undani zaidi. Cha msingi hakikisha umesubscribe na kuigusa alama ya kengele. Basi kwa ufupi, wacha nipitie maoni mbalimbali ya wadau walioyatuma kupitia hapa Zoomer Online TV. Maoni ni mengi, lakini nitapitia maoni machache. Haya, ngoja tuanze na yupi? Huyu anasema kazi kazi, Tarakia Media, asante. Wanatafuta ushahidi kwa barua, asiombe msamaha wowote huyo. Haya. Loti Mwansule amesema kuhusu Isha Kagoma. Haya, Loti tena anasema hakuna kupokwa pointi zozote. Haya, huyu haya. Asante Maulid Kondo, nimeona meseji yako. Idi Mawenge anasema sasa hawezi kucheza, mbona mapovu yana kutoka dogo. Haya, namwambia msemaji huyu wa klabu ya Yanga baada ya kusema kwamba haruhusiwi kucheza Kagoma. Haya, ila dogo, kuna maisha baada ya mpira, hapo bado hujamaliza maisha, uwe na kumbukumbu na hayo maneno. Anamwambia pia msemaji wa klabu ya Yanga kuhusiana na ishu ya Kagoma. Asante. Sasa ila watu huyu nani, Athumani, eh? Athumani, asante sana Athumani, nimesoma meseji yako. Steve Rioba anasema sasa ila watu wengine bana ni viongozi lakini akili zao wanazijua wenyewe. Sasa kama hawana shida naye, kwa nini wanapeleka kesi kwa wahusika? Swali la pili, kama wanajua hawezi kupata namba, kwa nini walimsajili? Steve Rioba anahitimisha meseji yake namna hiyo. Haya. Wahida Bakari anasema acha. Asante Wahida, nimeona ujumbe wako. Otmari Kiowi anasema kuomba msamaha ni dhamira ya mtu na msamaha haupaswi kuwa na masharti. Haya, amemaliza hivyo. Asante sana Ali Kamwe. Huyu ni Boazi anasema, Boazi Godfrey anasema Ali Kamwe ni mshamba kweli. Sasa kama hana namba popote Yanga mlimsajili wa nini? Kumbe maneno mengine haya. Asante. Rex Godwill anasema kiazi mviringo. Asante sana. Endu Malole anasema yapo maisha baada ya mpira, dogo anajitafutia riziki, wewe unakomaa kuombe msamaha, wewe kama nani? Atakuja kujuta, utakuja kujuta, amfanyie visa, ila Mungu atalipa tu. Haya, asante Andrew Malole kwa ujumbe wako na nimeusoma kama vile ambavyo umeweza kutuma. Asante sana Mwana Zoomer Online TV. Jumbe nyingine sijazipitia, lakini ni kuahidi tu nitazipitia katika habari mbalimbali ambazo tunaendelea kuzileta kwako. Cha msingi hakikisha umesubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana kiburudani pamoja na ya kimichezo. Asante kwa kuwa nami. Jina langu ni Steven Mulaki. Hadi wakati mwingine, hakikisha umesubscribe na kuigusa alama ya kengele, na hii ni Zoomer Online TV.